Umenisumbua sana, nikakutegea mtego, na huyu anayejifanya baba huruma, sijui mtu wa misaada, akajifanya kuja kukusaidia, lakini ulivyo mpuuzi, hata siku haijaisha ukafanya kile ambacho yeye amekukataza na umerudi katika mikono yangu. Na kwenye swala la huruma nilishafeli. Sasa nitakuzika kwenye kaburi ambapo ndugu zako watakutafuta, vyombo vya habari vitakutafuta, lakini havitokupata. Na hata huko anakosema sijui tutaenda tutarudi, pia hautaonekana. Kiti, nadhani umenisikia nilichokuwa nakizungumza. Naomba ufanye kazi yako.
Yaani kaka, leo nina bonge la furaha. Yaani sijui hata nikuelezeje. Ama kweli nimeamini mguu wa kutoka siku zote mtume ameubariki. Yaani leo nina surprise kubwa. Nina kitu kikubwa. Nikikwambia mwenye kakangu lazima utafurahi.
Mariam, hivi kila unachokiona njiani unastahili kuokota? Vingine havistahili. Na kupitia hili umenikosea sana.
Yaani kaka, tatizo lake hutaki hata kunielewa. Umeanza hizo habari zako za Mfalme Njozi. Yaani kitu kidogo tu unataka mpaka uwe umeotea. Wewe unajua mimi nimeokota kitu gani? Mimi nakwambia hivi kakangu, wewe tulia nikuonyeshe. Kama nikikuonesha lazima utafurahi. Subiri ya kwanza nikuoneshe. Sasa tunaongea tu. Si umeona? Nimeokota sio simu tu, ni simu ya Samsung. Si unaiona? Hizi simu za gharama. Madukani huko 500,000 labda 600,000, laki mpaka 800,000. Si unaona kakangu?
Kwa macho yako ya kawaida unaona hiyo ni simu, lakini hiyo sio simu. Hivi nikwambie nini wewe?
Hivi dada, mbona unanichanganya? Kwani kuna shida gani? Siku zote hizo umeenda huko hujali chochote kuhusu mwanao. Leo unarudi. Niambie kuna shida gani?
Ondoa shaka kabisa mdogo wangu. Najua una hofu kubwa kuhusu mimi. Ila kwa kuwa nimerudi, kila kitu kitaisha mdogo wangu. Maana nawapenda sana. Vipi kuhusu mwanangu, anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri tu.
Nashukuru kama anaendelea vizuri. Naomba nipatie huyu mtoto kidogo, nipumzike naye hapo chini angalau.
Kama anaendelea vizuri. Naomba nipatie huyu mtoto kidogo nipumzike naye hapo chini angalau.
Basi ngoja mimi niende ndani, maana kuna kazi nilikuwa naifanya. Ngoja nikamalizie.
Mizimu ya babu zangu, mizimu ya mabibi, mizimu ya ukoo, mizimu ya ubabani na mizimu ya umamani, niko hapa mbele yenu.
Makofi, hicho unachokifanya ni sawa, lakini tutakupatia masharti, na kama ukikosea utakufa wewe pamoja na huyo mtu ambaye anakusaidia.
Yuko wapi uliomkabidhi mtoto? Ameelekea wapi?
Jamani, mbona sikuelewi? Kila siku unakuja na kitu kipya hapa. Nimemkabidhi mtoto nani kama sio dadangu? Nimempa dada mwanae, labda atakuwa kaenda kuzunguka zunguka naye huko.
Nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hapa sio sehemu salama. Hata wewe uko hatarini sana.
Jamani, mbona sikuelewi wewe? Mimi mtoto nimempa dada, dada kaja hapa amemmisi mwanae, nimempa mwanae kaenda kutembea tembea naye huko.
Tulia kwanza.
Ina maana huyu mchawi atakuwa amekimbia. Na kwa nini akimbie? Kwa hiyo baada ya kupata vitu vyangu tu akaona akimbie. Ah, nimeisha mganga Makofi, mimi nimeisha. Lakini sio kweli. Inawezekanaje akimbie na mlango ulikuwa hapa? Mlango hauonekani. Ni mafundi atakuwa amejenga? Lakini hapana. Kama ni mafundi wameziba lini mpaka pamekauka hivi? Hapa kuna kanamna. Takuwa na kanamna hapa.
Mbona nasikia kama mtu anaosha vyombo? Au nimechanganyikiwa? Jamani, nasikia mtu anaosha vyombo hapa, lakini simuoni. Mwadawa, Mwadawa, jitokeze bwana, naomba mizigo yangu Mwadawa. Hapa kuna kanamna.
Itabidi uende ukaishi ambako naishi mimi, namaanisha nyumbani kwetu. Wewe mwenyewe umejionea, baada ya kupotea dada yako na mtoto wake kapotea. Japokuwa wewe unaamini aliyekuja kumchukua mwanae ni yeye, hapana. Ila inatakiwa utambue kwamba kituo kilichokuwa kinafuata ni wewe. Kwa hiyo kwa usalama wako itabidi uende ukaishi nyumbani kwetu.
Acha kumdanganya. Unayefuata ni wewe. Baada ya kuua wote, sasa zamu yako imeshafika. Na kwa kuwa wewe unajitia kichwa ngumu, siwezi kukuweka msukule. Nitakuua kabisa.
Unajidanganya. Wewe huwezi kuniua mimi. Labda mimi ndo nikuue wewe. Alafu bado muda mchache sana nitakufundisha adabu.